Anafika anasema hi.
God have mercy upon us.
Mulisikia nyae cousin, ati hi cousin. Ukifika Ukambani nyae cousin.
Kenya mna mambo like Mawengo police station ajigongesha kwa kiberiti na jichoma. Kidogo kidogo unasikia mwingine angesema "Nyae cousins. Nyae cousins." Weekend ijaanza, tupeni time tupumue.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, Rigathi Gachagua anawapa sleepless nights akina Kimani Ichung'wah na wale ambao wanasupport hii serikali ya Kenya Kwanza government. Na wengi walidhani kwamba Rigathi Gachagua kuwa impeached pale angeisha popularity ya kwake, angekuwa Mkenya wa kawaida na kuwa mkulima pale, lakini hayo yote hakuweza kutendeka kwa sababu baada ya kuwa impeached ndipo aliweza kugain more popularity na akawa among the popular opposition leaders hivi sasa, kwa sababu yule ambaye alikuwa opposition alisha join serikali pale, na amekuwa akicome up na majina creative pale. Amekuwa alicome up na one term ikapokelewa vyema kabisa, akacome up na mashemeji, amecome up na cousins, brother and sisters, na haya majina ambayo amekuwa akiyatumia yamekuwa yakiwa very popular na kupendwa sana, na pali ambapo anaenda Masaini au Kambani ambapo aliwaita makuzo, Meru aliwaita brother and sisters, Western akawaita makuzo, na ni kitu ambacho kimempa sleepless nights Kimani Ichung'wah na kumfanya yeye kuto hide hasira ya kwake. Na Kimani Ichung'wah alienda mbele pale ambapo alikuwa pale Taita Taveta, ambapo alianza kusema hii kuna watu wengine hapa mnaita watu wengine sijui hai kazi nyenyenye, na kusema kwamba eti Kenyans we are brother and sisters, na ni kitu ambacho ni kana kwamba hakijamfurahisha sana, na kitu ambacho pia kimeweza ku raise na kuspark reactions pale kwenye mitandao ya kijamii na kufanya Wakenya kwenda mbele na kuanza kumshauri Kimani Ichung'wah, ni kana kwamba anaonyesha kwamba yeye ni mbunge wa aina gani, kama inafika to a point anaanza kuongea vitu kama hizo. Kama kuna huyu kaka anaitwa Vincent Kipsan ameenda mbele na kumadvise Kimani Ichung'wah na kumwambia kwamba hafai kujaribu kumpiga vita Rigathi Gachagua kwa sababu Ruto ni kumtumia na kutumia, na ikifika by 2027 anaweza mtema nje na labda atakuwa akitafuta tiketi ya kuwania pale na atajaribu kuweza kujoin Riggy G pale, lakini itakuwa vigumu kwake. Tumsikize kwanza.
Nataka niambie huyu na jamaa anaitwa Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, wewe mahali penye uko hauwezi fikia Rigathi Gachagua kwa sababu hata vile unaongea unaongea kama mtoto mdogo. Niliona leo clip ukisema ati unamwambia ati una refer to Riggy G ati alifanya nye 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 ati my cousin, my cousin. Ushaona mwanaume mwenye amemea matako anaweza kufanya vitu ya utoto kama vile unafanya? Wacha nikuambie Kimani Ichung'wah, wewe ground imekukataa, uko na mauchungu kwa sababu Riggy G ameweza kupata followers na watu sasa wanasikiza ground. Wewe mwenyewe shinda huko, imekupakia mwaka moja peke yake Kasongo akutoe katika hiyo serikali, ndio ujue Kasongo ndio nani. Wewe Kimani Ichung'wah ni mjinga sana, unatumika kama tissue paper ambayo wanaweka kwa choo, baada ya kupangusa naye matako wanatupa. You are very useless, Kimani Ichung'wah. Sijaiona MP kama wewe. You are lowering your dignity. Eh? Akili hakuna. Eh? You unajikombea na Riggy G. Acha nikuambie Kimani Ichung'wah, wewe ni fala sana. Umetumika, imebaki tu mkebe peke yake uweze utupwe. Useless.
Wadau na wadakuzi, hii sound ya Kimani Ichung'wah akisema "hi cousin", na imeweza kutrend sana pale kwenye mitandao ya kijamii na Wakenya wameichangamkia na kupiga challenge moto moto, na hii itakuwa sound ambayo itakuwa misuse sana hadi itaweza kumfanya Kimani Ichung'wah kuregret kuweza ku come up with that sound kwa sababu inamchimba kweli kweli. Wacha tuweze kuangalia some of the challenges ambazo Wakenya waliweza kuzichangamkia pale na ni zinachekesha kweli kweli. Na kama we ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale, ndiposa nikuachilia video kalikali kama hii unakuwa kwanza kuitazama pale.
I went to Alliance High School. I went to Alliance High School. So did Kimani Ichung'wah. That's not a line to show intellect. Mtu mzima, mtu alipigiwa kura, anasimama ku throw back vitu. Mwanamume mzima. Hi cousin. I thought you were grown because mna support mtu ako na PhD. Kumbe ushenzi ina run. Oh. Wena, wena.
Unafika Ukambani unasikia "Cousin, hi cousin." Mlisikia hiyo? Those are not my jokes. Those are not my words. Those are Ichung'wah words. Listen here now. This is a breaking news. So Ichung'wah leo amekuwa place mahali. Akaamua kaa mbaya mbaya. Akaamua kufanya nini? Kuchomea Gachagua. Do you know what he said? He was like, Gachagua anafika mahali unasikia anasema, "Any he cousin." Anafika, "Hey cousin." Before I judge this, my point should or should be of good if I wait for Gachagua side. A real judgment is made when both sides, eh? Ndio tuna make judge. Now wait for Gachagua